Kushughulikia malalamishi ya umma imezuru kaunti ya Nandi na kuanza zoezi la kukusanya maoni kuhusu utekelezaji wa haki kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Tume hiyo pia imekuwa ikitoa elimu ya umma kuhusu sheria katika zoezi litakaloandaliwa kaunti zote 47 nchini. Wakazi waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa malalamishi ya Wakenya kuhusu huduma duni ingali kushughulikiwa.
Today, because in consultation with the Ministry of Interior, we developed regulations which have been looked at by the Office of Attorney General, and now we are carrying out public participation. We want to know whether our regulations do conform with the needs of the public, with the laid down law, and also to ensure that public participation as enshrined in our constitution has been followed. In this connection, we are not only in Nandi County, we are also in Mombasa County, we'll go to Taita, we'll go to Makueni, and also Kitui County, Garissa and Wajir.
Hii itaenda kutusaidia kama CSOs kwanza katika kiwango ya county. Katika county tumekuwa na shida ku access information. Kwa mfano Nandi hatujakuwa na communication information desk, hatujakuwa na liaison officer, na hizi regulations ambayo tumepata kuparticipate siku ya leo kuhusishwa kuwa part of it inapoenda kupitishwa kule parliament, tumeona kwamba imecapture hizo mambo zote.